Thank you to the people of Mombasa.
Naye muogeleaji wa Kenya Don Ndirangu alijizolea medali za dhahabu katika vitengo viwili katika mashindano ya kuogelea ya Zone 3 yaliyoandaliwa katika kidimbwi cha uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani hapa Nairobi. Ndirangu alishinda mita 50 kitengo cha butterfly akimshinda mwenzake Abdul Kadir na Elijah Ayesiga wa Uganda ambao alimaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia. Ndirangu pia alishinda mita 100 kitengo cha freestyle. Mashindano hayo pia yalimshuhudia Ofle Adams, mwogeleaji wa kwanza kabisa mwanamke kutoka Somalia, akishiriki. Aya aliweka muda wa dakika 3 na sekunde 11.36 katika uogeleaji wa mita 200 za backstroke. Timu ya Uganda ilishinda makala ya 10 ya mashindano hayo, na kwa hivyo basi mashindano yajayo yatafanyika huko Kampala, Uganda.
It was an honor being part of the Kenya national team for such a wonderful event and organization. The goal of the event was to work hard and see where the effort pays from last time.
I am from Team Somalia. I found this competition it was a fun and very competitive international competition.
We had two teams for Kenya, that is the Team Kenya and the Team Kenya B. They have done a fantastic job. These kids are the future.
A good turnout representing their beloved country, Nigeria. A lot of equipment, gold medal.
It is the first time we organize African Aquatic Championships without the competition in tool. It is Mombasa will be the first, and we are happy, and we congratulate us Kenyans to all this job for the development swimming in Africa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za michezo ndipo nakamilisha taarifa.